Waziri wa Mifugo na Uvuvi na Mbunge wa Jimbo la Maswa Magharibi, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewaonya watendaji wa vijiji na kata wanaotafuna fedha za michango ya maendeleo ya wananchi wanazochangishwa, pia kutowasomea mapato na matumizi na kutowapa mrejesho. Waziri Ndaki ameyasema hayo katika ziara yake ya kibunge katika Jimbo la Maswa Magharibi ya kukagua na kuhamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo.
Miradi ya maendeleo inapokuja kwenu, na ninyi muiunge mkono. Niwaombe sana watendaji wetu wa vijiji, wenye viti wetu na wajumbe wa serikali za vijiji kusimamia vizuri mapato yanayotokana na wananchi. Michango mbalimbali kwa shughuli za maendeleo yasimamiwe vizuri ili michango hiyo ifanye kazi iliyokusudiwa vizuri.
Awali, Mheshimiwa Ndaki alisikiliza kero za wananchi wa Jimbo la Maswa Magharibi kisha kuzitolea ufafanuzi kupitia kwa wataalamu alioambatana nao katika ziara hiyo.
Wazungumze kama ziko changamoto zaidi ya zile zilizotajwa ziweze kusemwa, na kwa sababu mimi ni mbunge wenu, kazi yangu ni kuzichukua. Kama zinaihusu serikali niambie serikali, kama zinahusu wilaya yetu niambie halmashauri yetu, na kama zinahusu jambo lolote basi nisikilize, nitachambua hii ni ya kupeleka wapi niweze kuipeleka.
Mbunge wetu. Mimi kwa jina naitwa Esther Sumai Mkwajaza. Napenda kuulizia kitu kimoja. Nimekiona kwenye sehemu ya taarifa ya mtendaji wangu pale. Naulizia kwenye sehemu ya maji. Nafikiri mtaalamu wa maji hapa tulipata mtaalamu alikuja kijijini kwetu akatuambia kwamba kijiji hiki tutapata maji kutoka tawi la Mwabulimbu, sijui wanasema nini. Nafikiri mtaalamu analielewa, mimi kwa kuwa silielewi, yeye ataelezea vizuri, ambayo hayo maji yanafika mpaka ndani ya majumbani. Sisi kama wakina mama wengine wamezeeka, Mheshimiwa Waziri au mbunge, hayo maji angefaa yakafika kwetu, mwananchi anaweza akavuta maji katika nyumbani kwake akapata muda wa kupumzika, kufata maji umbali.
Unayotakiwa kuzungumza ni juu ya kilimo. Pembejeo za kilimo ziko juu sana, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Afya.
Ajira, lakini ajira hizi hazina stahili ya kwamba uongozi hata huu wa ngazi za juu hatuna hata kwamba watasaidiwa vijana wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kilio chetu tunahitaji vijana wapate kazi.
Sasa sisi RUWASA jukumu letu ni kuhakikisha kwamba zile huduma za maji zinawafikia sawasawa wananchi katika maeneo ya vijijini. Bahati nzuri tunafanya kwa ushirikiano wa karibu sana na mamlaka.
Kwanza ni barabara ya Nyabubinza ambayo inaanzia Mwabulimbu Nyabubinza mpaka Busule.